Yesu wa miujiza milele. Wewe Yesu wa miujiza milele.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tuko katika Dominika ya tano ya kipindi cha kawaida cha mwaka B, na tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza mstari wa 29 hadi wa 39. Wakatoka katika sunagogi wakaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Simoni na Andrea. Yakobo na Yohane walikwenda pamoja nawe. Basi mama mmoja mkwewe Simoni alikuwa kitandani ana homa kali. Wakamwarifu Yesu mara alipowasili. Yesu akamwendea huyo mama, akamshika mkono, akamwinua, na ile homa ikamwacha, akaanza kuwatumikia. Jioni jua lilipokwisha tua, wakamletea Yesu wagonjwa wote na watu waliopagawa na pepo. Watu wote wa mji ule wakakusanyika nje ya mlango. Naye Yesu akawaponya watu wengi waliokuwa na magonjwa mbalimbali. Aliwafukuza pepo wengi, lakini hakuwaruhusu kusema kitu, maana walikuwa wanamjua yeye ni nani. Kesho yake kabla ya mapambazuko, Yesu alitoka akaenda mahali pa faragha kusali. Simoni na wenzake wakaenda kumtafuta. Walipomwona wakamwambia, kila mtu anakutafuta. Yesu akawaambia, twendeni katika miji mingine ya jirani nikahubiri huko pia, maana nimekuja kwa sababu hiyo. Basi akaenda kila mahali Galilaya, akihubiri katika masunagogi na kufukuza pepo. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Injili yetu katika Dominika hii ya tano ya mwaka B inatualika kutazama jinsi Yesu alivyokuwa akitumia siku yake kikazi. Siku yake ya kazi ilikuwa imegawanyika katika mambo gani? Siku yake ilikuwa imegawanyika katika ibada, kazi, kupumzika, kisha sala. Ndivyo ilivyokuwa imegawanyika siku yake. Sijui siku yako imegawanyikaje? Hebu jiulize, siku yako imegawanyikaje? Inaanza kwa ibada, inaanza kwa sala, baadaye kazi, baadaye pia kuna mapumziko, na kisha unamalizia kwa sala, au ni tofauti? Yesu alitoka kwenye masunagogi, manake alikuwa anaanza kazi kwenye masunagogi, manake ibadani. Huko ibadani alikuwa anafundisha, kwa sababu kwenye sunagogi kawaida ilikuwa inasomwa Torah, yani sheria, kisha mmoja anaelezea. Na kisha ilikuwa nasoma vile vitabu vitano, tuseme ilikuwa inasoma vile vitabu vitano vya Agano la Kale, na kisha mmoja ambaye alikuwa anavuviwa na Roho, basi alikuwa anaweza kuwaelezea wengine maana ya kifungu walichokisoma, na Yesu alikuwa anafanya hilo. Kisha anakwenda nyumbani kwa Simoni baada ya kutoka kwenye sunagogi, maana akaenda nyumbani kwa Simoni labda kupata chochote, labda kifungua kinywa, labda kutuliza njaa. Anaenda kwa Simoni na Andrea, ambapo mama mkwe wa Simoni alikuwa na homa kali. Yesu hatuambii kwamba alipata kwanza kifungua kinywa kisha afu akafanya kazi. Anaingia mara moja kufanya kazi yake. Baada ya yeye kujulishwa kuwa mama mkwe anaumwa, anamponya mara, naye anaanza kuwatumikia. Fundisho kuu hapa ni kuwa baada ya kuona mkono wa Mungu katika maisha yetu, ukitutembelea na kututendea yaliyo makuu, labda kutuponya au kutuondoa katika shida fulani tuliyokuwa nayo, mambo fulani magumu yanapotatuliwa labda kwa msaada ambao Mungu ametusaidia kupitia kwa jirani, yatubidi kufahamu kuwa Bwana katupa tena fursa au afya tena au uwezo tena ili tuweze kutumika kwa ajili yake na watu wake. Hivyo inatupasa kujiweka mara katika kuwatumikia watu wake. Tusisite na tusijifungie katika ubinafsi, tuanze mara moja kutumikia wengine kwa njia ya vipaji tulivyonavyo na fursa tulionayo kama familia na jamii ya Mungu. Baada ya kumponya mama mkwe wa Simoni, Yesu anawaponya na wengine wengi waliokuja kwake kuomba huduma hiyo. Yesu hakumkatalia yeyote kwa kisingizio cha kuchoka au cha kwamba sio saa za kazi. Aliwaponya wengi na kuwafukuza pepo wengi Kisha usiku alipumzika. Usiku alipumzika. Sasa hili tunajifunza pia jambo moja muhimu kwamba pale tulipo tumewekwa katika kutoa huduma, tusiwe na ratiba za kubana sana. Inapotoka mtu akaomba msaada wetu hata nje ya ratiba za kazi au nje ya muda wa kazi, tunapaswa pia kujibu kwa huruma, kujibu kwa upendo. Maana inakuwa ni kama tendo la huruma kufanya kazi ya ziada nje ya wakati. Na usiku basi kama kawaida inabidi tupumzike kwa maana ya kulala ili kukusanya nguvu zaidi. Injili inatuongoza kufikiria matatizo ya kawaida ya afya katika familia pia, kama vile ilivyokuwa homa au mafua kwa mama mkwe wa Simoni. Katika familia zetu, katika maisha ya kawaida sana, kuna mmoja au wawili au watatu wanasumbuliwa na homa au na mafua au na malaria au na ugonjwa mwingine wa aina fulani. Hata shuleni ni vivyo hivyo, mahali pa kazi ni hivyo hivyo. Kutakuwa kuna mtu tu anayesumbuliwa na kitu fulani. Kwa sisi hapa Ulaya hasa msimu wa baridi ni rahisi sana kuwapata watu wakisumbuliwa na homa au na mafua au na kikohozi. Lakini baada ya kuponywa, basi baada ya kupona katika magonjwa hayo ambayo yanaweza kuwa ni ya kawaida sana katika maisha yetu, tunaambiwa tu tuwe kama mama mkwe wa Simoni, tuwe tayari kutumika. Baada ya tukio la mtu aliyekuwa na pepo, mwinjilisti Marko anatuambia juu ya Yesu kuingia nyumbani kwa Simoni. Kuingia nyumbani kwa Simoni, maana Yesu anatoka katika kanisa, sinagogi, anaenda sasa kwenye makazi. Kwamba utume wetu hautakiwi uwe kanisani tu, unatakiwa uende pia katika makazi yetu. Na katika makazi haya ya Simoni ndo tunapata uponyaji wa mama mkwe wake. Mama mkwe wa Simoni ni mwanamke. Kama tunafahamu kwa tamaduni za Kiyahudi mwanamke alikuwa anadharauliwa, lakini Yesu alikuja kubadilisha hilo, anamshika mkono na kumuinua, maanake kumwambia mwanamke naye una hadhi kama watu wengine na kumpa fursa ya kuweza kutumika. Kwa wale ambao tayari wamepata homa au mafua, watajua vizuri unavyojisikia vibaya kuwa na mafua au na homa. Unakuwa unajisikia vibaya, unakosa hamu ya kula, pengine mafua ya kuachi, yakupi uhuru na kadhalika. Vivyo hivyo alijisikia mama mkwe wa Simoni. Kwa hiyo kuponywa ni ahueni nzuri sana ambao anaitarajia mtu yote ambaye anasumbuliwa na homa au mafua. Vivyo hivyo tunavyoachana na mabaya na kuweza kukumbatia neema ya Kristo na kumwamini, kutatufanya tujisikie vizuri sana, tujisikie huru. Ni kama mtu ameponya mafua yetu, kwa hiyo unajisikia huru sasa hata kuongea bila kuogopa kwamba utabanja kile kikohozi kizito au nini na kadhalika. Tuombe Mungu atupe neema hiyo baada ya kupata ahueni katika maisha yetu, tukumbuke kutumikia. Injili inatuambia kuwa kesho yake kabla mapambazuko, Yesu alitoka akaenda mahali pa faragha kusali. Hii inatufundisha kwamba tunapoamka asubuhi kama Yesu, kabla ya kwenda katika shughuli zetu na mipangilio yetu ya siku, inatubidi kusali. Kusali kumshukuru Mungu kwa kutuamsha salama na kuomba baraka na neema zake kwa siku inayoanza, ili yale tutakayofanya yawe baraka kwetu na kwa wengine. Akiwa katika sala, Yesu anatafutwa na wanafunzi wake ambao wanamwambia kuwa kila mtu anakutafuta. Ni wazi kuwa kuna mtu mashuhuri hapa mtaani anaponya magonjwa na kutoa pepo. Watu watamtafuta, wataenda kutoka kila pande. Tukumbuke tu hapo Tanzania miaka ya nyuma, wakati wa kikombe cha babu, kila mtu alikuwa anakitafuta kikombe cha babu, alikuwa anamtafuta babu apate kikombe. Hivyo alikuwa kwa Yesu, watu wote walikuwa wanamtafuta kwa sababu alikuwa na hizo nguvu za kuponya na kadhalika. Ndivyo ilivyokuwa kwake, kwamba kutafutwa kwake au kumzuia kwenda sehemu nyingine. Wakati mwingine sisi tukiwa tunatafutwa sana na tunapendwa sana sehemu fulani, tunapofanya shughuli zetu na kadhalika, hatutaki kuhama tena, na ukitaka kuhamisha unaanza kutafuta visingizio vingi na nini. Kumbe unatakiwa uwe tayari kwenda pia sehemu nyingine, hata kama pale ulipo wanakuhitaji sana. Jifunze kwa Yesu Kristo utayari wa kuenda pia sehemu nyingine ambao wanahitaji huduma yako. Lakini niulize, kwa sasa katika maisha yako unaposumbuliwa na maradhi na majanga mbalimbali, unaenda kumtafuta nani? Kwa sababu hao watu tunaambiwa walienda kumtafuta Yesu. Je, Yesu ana nafasi gani katika maisha yako? Yesu anaponya na kutufanya huru. Yesu anafundisha upya upendo wa Mungu Anatufundisha upya mambo ya upendo wa Mungu na jinsi ambavyo tunapaswa kuishi katika maisha yetu. Anakaribia hali zetu za kawaida za kila siku, anatushika mkono, anatuinua na kutufanya tusimame tena kwa miguu yetu. Katika nafasi hii ya wana wa Mungu, Yesu anatupa nguvu na ujasiri wa kutumikia kwa kutoa huduma nzuri kwa wale ambao tumeitwa kuwatumikia, kuanzia kwenye ngazi ya familia, kule kazini, kama ni mashuleni, kama ni kanisani, kule jumuiani na kadhalika. Ni kusema pia kuwa katika kuponya wengine tunaitwa kusamehe na kuhurumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Je, wewe ni tulizo na kimbilio kwa wengine? Watu wanakutafuta kwa sababu wewe una neno zuri au una neno la ambalo ni kitulizo. Unapokuwa unaishi vizuri na watu, watu wanakutafuta. Lakini kuulize wewe vipi, unatafutwa na watu? Je, majirani zako wanapenda kugonga mlango wako kukusalimu tu, hata kukusikia tu sauti yako? Kwa ukiwa kama unatafutwa kwa namna hiyo, kwa maana hiyo kutambue kuwa wewe kwa namna fulani ni chumvi au ahueni katika maisha ya wengine. Je, unapokuwa kitulizo unabweteka? Unapokuwa kitulizo kwa wengine, maana wengine wanapokutafuta unabweteka, au unakuwa na utayari ambao alikuwa nao Yesu. Na je, katika kufanya hayo unakumbuka kuwa na ibada, unakumbuka kuanza siku yako kwa sala na kumaliza kwa sala? Haya ni maswali ambayo nakuachia katika tafakari yako ya ziada Jumapili hii ya leo. Nakutakia Jumapili njema na baraka tele za Mungu wetu. Daima usisahau tunakuwa tupo pamoja kiroho, hasa katika wakati wa sala. Tuombeane. Tumsifu Yesu Kristo.
Wadhambi tunaona huruma yako, iwe Mungu na amini. Wewe Yesu wa miujiza milele. Wewe Yesu wa miujiza milele. Daima waweza. Wewe Yesu wa miujiza milele. Moja pekee. Wewe Yesu wa miujiza milele. Wewe Yesu wa miujiza milele. Baba wazi amekuja kwani pakavu, lakini hazitawi na kuzaa matunda bora. Wajaza bahari mito kwa tone la maji. Naona ni ajabu, hakika wewe ndiwe Mungu na amini. Wewe Yesu wa miujiza milele. Wewe Yesu wa miujiza milele. Daima waweza. Wewe Yesu wa miujiza